Kwanza ni takwa la kikatiba. Katiba inaniruhusu kugombea kipindi cha pili, lakini vile vile bado nina jambo langu na kanda ya Nyasa. Kanda ya Nyasa imekuwa ni kinara wa kanda zote katika utendaji kazi wake, katika kufanya vikao vya kikatiba, kufanya mikutano, kusajili Chadema Digital, lakini kikubwa kuweza kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Kwa kanda ya Nyasa imeiva, watu wengi sana tumeleta awareness kwenye kanda, kumeiva kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaokuja. Kwa hiyo kinachonisukuma sasa baada ya kufanya kazi kubwa ya ndani ya chama, mbele yangu kuna chaguzi za serikali za mitaa, ili tuweke wagombea wote katika vijiji na vitongoji vya kanda ya Nyasa, lazima uwe na jeshi la watu 49,000. Sasa katika usajili wa kuhamisha wanachama kutoka analog kwenda digitali, mimi nimeshasajili asilimia 28. Nina jeshi la watu 49 nao waweza kuwaingiza kwenye kila kitongoji, kila mtaa, kila kata ambazo ziko 595. Kwa hiyo niko tayari na nadhani kazi hii haihitaji mtu mpya, inahitaji mtu mzoefu anayejua vijiji, anajua kata, anajua milima na mabonde ambayo mimi binafsi nimesafiri, nimeenda kila mahali katika jimbo hili. Kwa hiyo inanipa fursa kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi na kwenda kuwa msaada mkubwa kwa ajili ya wale wanaokwenda kugombea. Ofisi haikuwa kipaumbele changu na wala sio kipaumbele changu. Uongozi sio ofisi, sio majengo. Uongozi ni kuwajenga watu, ni kuwa empower watu. Na ndio maana chama chetu ni juzi tu tumepata ofisi kubwa. Tulikuwa na kakibanda tu pale mtaa wa Ufipa, kwa sababu chama hiki waasisi walianza kwanza kuwajenga watu, uwe na watu imara. Na mfano huu ninauiga kwa Yesu Kristo, ambaye yeye alikuja hapa duniani, ni kiongozi mkubwa, mwanafalsafa mkubwa. Yeye hakuwahi kujenga hospitali, hakuwahi kujenga kanisa, hakuwahi kujenga shule. Aliwafundisha watu akili na maarifa katika miaka mitatu, akawajenga mitume 12, Petro na wenzake, akaenda zake mbinguni. Lakini alipopaa mbinguni ndio unaona makanisa, unaona mashule, kwa sababu aliingiza philosophy. Kwa hiyo na mimi kipaumbele, kiongozi anayewaza majengo amefirisika. Unawaandaa watu alafu watajenga wenyewe. Kama vile haitoshi, pamoja na kwamba hatujajenga ofisi kanda ya Nyasa na hakuna kanda yote iliyojenga ofisi, lakini bado wanachama wenyewe wanajenga. Kwa mfano Iringa mjini hapa tumefyatua tofali, tunataka kujenga ofisi. Ukienda Makambako wamejenga ofisi wenyewe. Ukienda Njombe wamejenga ofisi wenyewe. Ukienda Ndatu wamejenga ofisi wenyewe. Maeneo mengi watu wenyewe baada ya kufundishwa wanajenga ofisi wenyewe. Lengo langu mimi ni kuwa empower watu kama Yesu alivyowa empower mitume wakajenga wenyewe. Tena mfano mzuri wa kutosha, Alexander the Great aliwahi kuishi hapa duniani, alijenga makasri, alijenga barabara, alionekana amejenga vitu vingi sana ambavyo vingi saizi vimepotea na jina lake limepotea, kwa sababu unaweza ukajivunia majumba kimbunga kikaja, lakini ukimjenga mtu, Nyerere hatumkumbuki kwa sababu alijenga majengo, tunamkumbuka kwa sababu alibadilisha fikra na mawazo. Kwa hiyo kikubwa mimi kipaumbele ni kujenga watu kifikra, sio kujenga majengo. Na ndio maana CCM hapa Iringa mjini wana jengo zuri, ofisi kila kata, lakini bado tuliwagaragaza kwa sababu tulijenga watu kifikra. Lakini sio kwamba majengo hayana muhimu. Majengo kitakuwa kipaumbele cha pili tutakapokuwa tumepata watu wa kutosha, kama ambavyo chama chetu sasa kimenunua jengo zuri baada ya kuwa na wanachama wengi Tanzania.
Kipindi ambacho
Kama nilivyoanza mwanzoni, mimi nimefanya mikutano mingi sana katika majimbo 31. Nimefanya vikao vya ndani, nimefanya training kwa vijana, kwa kina mama. Hii yote ilikuwa ni kuwaunganisha wanachadema kuwa na nguvu, na ndio maana kanda hii chama kina matarajio makubwa sana kupata ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwakani, kwa sababu tumewajenga sana wanachama, na ndio maana unazikuta chaguzi za kanda ya Nyasa ni za moto, sio kama kanda nyingine, ni za moto kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima tuangalie mbele kwamba tunahitaji kuona jinsi gani tutaendelea kuwaunganisha watu hasa pale nitakapochaguliwa.
Mheshimiwa Msigwa,
Nadhani haya maswali ungemuuliza Tundu Lissu, kwa sababu sikiyasema mimi, aliyezungumza Tundu Lissu, mimi utakuwa unanionea nikiyasema.
Lakini wewe ni mgombea, unaweza kuwa umeziona huko mtaani.
Mimi hili swala naomba aulizwe Mheshimiwa Tundu Lissu.
kwa kiasi gani unadhani iwapo kama fedha zitakuwepo zinachafua chama?
Sijui kama zipo, isipokuwa chama chetu tunachojua kinapinga rushwa, hakitaki rushwa itumike katika chaguzi. Kwa hiyo haya masuala mengine nadhani Mheshimiwa Lissu yupo, na si adabu Kwamba kiongozi mkuu amezungumza, mimi nianze kuzungumza mambo yake wakati yeye mna simu yake, mna uwezo wa kuongea naye. Nimesajili watu wengi, tumefanya mikutano mikubwa, tumeleta awareness, kanda imevuma, ndio kanda inayovuma kuliko kanda zingine zozote katika Tanzania yetu. Na ndio maana chaguzi zote hawazungumzii. Hivi kesho kuna uchaguzi Victoria, umesikia wanazungumzia? Wanazungumzia kanda ya Nyasa. Na mtu anayejadiliwa huwa anajadiliwa mtu mkubwa. Wanamjadiliki mtu mkubwa, na wanaojadili mtu mkubwa ni wale wadogo. Na ndio maana kanda hii ni kubwa, ina kiongozi mkubwa, ndio maana inajadiliwa. Huko kwingine kote hawajadili. Hata takwimu kichama tumeshafanya hiyo kazi kubwa sana. Tumekuwa wabunge Iringa moja, Mbeya alikuwepo moja, Songwe walikuwepo wawili, na tulifanya kazi vizuri kabla ya utawala wa Magufuli. Ukichanganya madiwani, serikali za mitaa, tulifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo grafu yetu imekuwa ikipanda nationwide, lakini na upande wa kanda. Hayo mambo tumeshayafanya na tunaamini sasa hivi uchaguzi ukiwa huru na haki tutayafanya vizuri. Kitakuwepo vizuri kwa sababu nikichaguliwa naamini tutashinda majimbo mengi, tutashinda madiwani wengi, tutashinda serikali za mitaa, tutakuwa na viongozi wanaofanya maamuzi. Kwa hiyo tutakuwa hata na misuri ya kifedha. Kwa hiyo itakuwa rahisi sasa kujenga ofisi. Huwezi kuamka asubuhi kwamba wewe ni mgombea, umechora mchoro wako huko, unasema mimi nitajenga ofisi. Michoro hii inachorwa, mnakubaliana kwenye kamati tendaji. Sio unaamka tu peke yako kama Msigwa kwamba mimi sasa hapana. Kuna taratibu zake kwamba kamati tendaji inakaa, kiwanja mnanunua wapi, ramani ikoje, mnachoraje, mnafanyaje, alafu baada hapo ndio kamati tendaji inaamua.